Leo tumefungua maternity.
Alafu
na hii maternity haina watoto kwa sababu vijana wamekunywa pombe wanalala kwa mtaro.
Yesu.
Hey!
Protocol. Curfew ni saa 2.
Wewe mambo ya pombe upunguze ama uache.
Ushaiona mchana usiku?
Hapana.
Tuliona mchana usiku.
Yesu.
Tuliona mchana usiku.
Ai, kiaje sasa?
Si tulikuwa tunajua ni usiku, lakini tukapata ni mchana.
Tunataka usaidizi kutoka kwa serikali ndio hii pombe ishe.
Hii ikikataliwa leo nitakuwa nakunywa nini? Wenzangu wale tutakuwa tunakunywa nini?
Kwani pia asubuhi unakunywa?
Lakini mimi sijulikane mambo ya chai. Nikikunywa kwa siku mbili naenda kufanya kazi, nafanya kazi mpaka saa 7 sisikija.
Mimi mwenyewe sinatumianga already ama drunkard officer.
Yesu.
Drunkard officer.
Hii pombe iishe, wazee warudi kwa nyumba.
Na muhakikishe mtawashughulikia vizuri.
Wakikuja tunawangojea huko.
Mtawapikia nini?
Mavi yote kila kitu ni takataka ni hapa.
Yesu.
Asubuhi nakuta mtu amelala kwa barabara, pombe, mchana pombe, jioni pombe, chakula ni pombe, wanawake ni pombe, watoto ni hakuna kitu. Pombe.
PASTOR NG'ANG'A, utasaidiaje hawa walevi?
Muwaombe sana.
Kiaje sasa?
Enda kwa mganga akwambie.
Hiyo ni uongo.
Ni ng'ombe ya wapi?
I Lord, I wonder.